12.
Aha.
Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. 13. Na mtu huyu, Amen.
Simamia hapo. Baba, mwaka huu enda na spidi yangu, usikimbie sana.
Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe.
Biblia inasema mwaka ule Isaka akapanda na kulikuwa na kiangazi.
Hujasema amen. Juu hujasikia vile nimesema.
Amen.
Kulikuwa na ukame. Na ukisoma hapo juu already kuna manunguniko kati ya Elimeleki na wafanyikazi wa Isaka.
Amen.
Na kukawa mvua imesimama, kulikuwa na kiangazi, hakukuwa na maji ya kutosha.
Yes. Yes. Yes.
Naye Isaka akapanda wakati huo, na Biblia inasema ya kwamba alipopanda akavuna mara 100 kwa 100.
Yes.
Nimekuja kuambia mtu ako mahali hapa, hata kama mwaka huu kutakuwa kugumu, wale watapanda watavuna mara 100. Wale watatembea na Jehova, hatutegemeangi mvua, tunategemeanga neema.
Yes. Kwa jina la Yesu. Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Wale wanaamini Mungu, we don't depend on the rain, we depend on the grace.
Yes. Amen. Hallelujah.
Because with or without the rain, so long as uko na neema, utapanda na utavuna.
Yes. Amen.
Akapanda kukiwa kumekauka na akavuna mara 100, na tena Mungu akalibariki.
Yes.
Tuendelee.
13.
13.
Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi.
Sikia, kuko na kiangazi, kuko na njaa, lakini mtu huyu anabarikiwa, mtu huyu anaongezeka, ng'ombe zake zinazaa, biashara zake zinanawiri, watoto wake wanasoma, kila kitu chake kinaendelea, kwa sababu alikataa kutegemea mvua, akasema mimi nategemea Mungu anayeishi.
Yes. Kabisa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Kwa hivyo hata kwa utajiri Mungu akambariki sana,
Hallelujah.
Tuendelee baba.
Hata akawa mkuu sana.
akawa mkuu sana.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
He was very great. Kwa sababu alikuwa na mali. Ikikuja ni ng'ombe alikuwa nazo.
Kabisa.
Ikikuja ni watoto alikuwa nao.
Amen.
Kila kitu kwake ilikuwa sawa.
In Jesus.
Na wale wengine kwao kuna njaa. Kwa sababu ni kiangazi. Kwa sababu wao wanaishi kwa sababu ya mvua.
Amen.
Mwaka huu usiishi kwa sababu ya mvua.
Amen.
Ishi kwa sababu ya neema.
Amen.
Usitembee kwa ofisi kwa sababu uko na masomo.
Yes.
Tembea kwa sababu uko na Jehova.
Hallelujah.
Popote utaenda, enda na jina la Jehova.
In Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Eliza, ukienda kuuza watakwambia Januari kazi inakuanga chini.
Yeah.
Usiende na hiyo. Usiende na hiyo.
Enda na ya kwamba nimebeba Mungu mkuu, nitapanda na kiangazi na nitavuna mara 100.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Aha.
14. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamsujudu.
Sikia. Akawa na mali nyingi.
Yes.
Ng'ombe, kondoo mpaka wafanyikazi.
Yes.
Mpaka maadui wake wakamsujudu.
Wakamsujudu.
Ninaombea mtu ako mahali hapa, mwaka huu hata wale walikusimanga, mwaka huu hata wale hawataki kukuona, watainamia Mungu wako, watainamia Mungu wako.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninasema kwa jina la Yesu.
Yes.
Huyo anti alikuita majina, akasema kwako hakuwezi toka kitu.
Oh. Yes.
Mwaka huu akuje unga kwako, mwaka huu akuje msaada kwako.
Kwa jina la Yesu.
Wale walisema utaishia Nairobi, nasema mwaka huu Mungu akuinue.
Oh. Yes. Bwana tumane.
Huko wakishika simu wanasema dida tutumie kitu, wanasema dada yetu tutumie kitu, huku ni kunoma, huku hakuna kitu, tutumie kitu.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Oh. Kwa jina la Yesu. Yes.
Wakuwe wakishika simu hivi hakuna mtu mwingine wanaona.
Yes.
Wanasema ni shiro kaitu. Tuikirie kanyamo.
Yes.
Gũkũ nĩ kũhiũ.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Gũkũ twĩ werũ-inĩ.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwako inyeshe mvua ya majira, the rain of season inyeshe katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Baraka. Oh! In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo.
Soma baba.
Mstari wa 15.
15.
Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi.
Aha. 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 Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile visima vilikuwa huko, kukawa kuna kiangazi na Isaka ananawiri.
Yes.
Kwa sababu ya wivu, Wafilisti wakafunika visima.
Yes. Kabisa.
Kwa sababu wameona huyu jamaa anabarikiwa, wakavizima, wakazima tumaini, wakazima tumaini.
Yes. Wakavijaza na michanga.
Kuna mtu anakuendea kazini, anasema toa huyu ndugu, niko na mtu wa kwetu, niko na habari njema.
Yes. Yes.
Wakizima hicho kisima, wanadhani wanasema kuna mahali Jehova anakupeleka.
Yes.
Nasema wakikuharibia hiyo ndoa, wakiharibu jina yako, wakikuharibia jina, kuna mahali unaelekea, na mahali unaelekea hautang'ang'ana.
Yes. Preach it. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Mahali unaelekea ni pazuri kuliko mahali umetoka.
Yes. Oh. Yes. Kwa jina
Wafilisti wakaweka mchanga, wakazima.
wakaweka vizuizi. Yes. Kabisa. Oh.
Haleluya.
Yes.
Unajua hata kuna mtu anaona mtu akitongoza anaenda anaambia huyo mtu achana na yule.
Yes.
Huyo msichana, huyo mwanamke ni sumu. Unaachwa bila notice.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
People are wicked. People are evil.
Yes.
Tena watu wakikuchekesha mpaka unaona molars na premolars. Nadhani ni wazuri.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Wakafunika.
Kabisa.
Tuendelee.
Mstari wa 16.
16.
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Sikia. Sikia.
Hey.
Abimeleki akaambia Isaka, wewe uko na mali, uko na ng'ombe, uko na kila kitu.
Yeah. Hey. Umebarikiwa. Yes. Kweli.
Toka uende.
Sasa una nguvu.
Unafanya nini hapa? Una nguvu kutuliko wewe.
Yes.
Toka.
Yes.
Wewe toka uende.
Yes.
Salimia jirani yako mwambie fitina.
Acha.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuharibiwa. Kuwekewa kitumbua mchanga.
Yes.
Soma baba.
Mstari wa 17.
17.
Basi Isaka akatoka.
Mimi ninapenda Isaka.
Yes.
Isaka hakubishana.
Alitii.
Alimuuliza kwa nini umeniambia nisonge?
Yes.
Akatoka.
Yes.
Akatoka katikati yao.
Oh.
Si wanadhani akitoka neema itabaki.
Yes.
Wanadhani akitoka sasa ndio wataanza kubarikiwa.
Yes. Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unanuna kwa mwenzako akibarikiwa, baraka yake haiwezi kuwa yako.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Wakati unakasirika mwingine akipata kibali kazini, hiyo kibali haiwezi kuja kwako.
Yes. Kabisa.
Unune, ukasirike, ufure, ufurike.
Yes.
Hauwezi change baraka za mtu.
Yes.
Amen.
Yes.
Abrahamu Isaka ameona hapa kuna
Makelele na mzozo.
mzozano mwingi na wanapigania kitu hakuna.
Kabisa.
Akajua I carry the grace.
Yes.
Akajua ninabeba neema.
Yes.
Wacha nitoke.
Yes.
Biblia inasema basi.
Basi.
Hakung'ang'ana, akatoka.
Yes. Kabisa.
Soma baba.
Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wamesoma vizuri watakwambia katika mabonde hakunanga mvua.
Yes.
Hakuenda the highland.
Kabisa.
Highland ndio kuna kuanga na mvua.
He went to the valley.
Lakini kwa bonde hakuna mvua.
Yes. In the valley.
Akateremuka kwa bonde la Gerari.
Kabisa.
Mahali ambako hakuwezi nyesha.
Yes.
Mahali ambako watu wanaona hakuwezi toka kitu mzuri.
Kabisa.
Akaenda Gerari.
Na Biblia inasema akakaa huko.
Na akaishi huko.
Yes.
Kwa sababu hataki mvurutano. Mwaka huu usitake mzozano.
Oh.
Mwaka huu usitake mivurutano na watu.
Hallelujah.
Wakikuita mchawi, shut up. Wakikuita malaya, shut up.
Yes.
Wakikwambia wewe hata una akili, funga mdomo. Tumeambiwa na watoto hapa, funga mdomo.
Oh.
Funga mdomo.
Eh.
Wacha siasa mingi.
Hallelujah.
Wewe funga tu mdomo.
Yes.
Wakikwambia mzee wako hata anaendanga nje, funga mdomo.
Yes. Yes.
Ukiambiwa unachemuka unakuwa kichungujiko. Nyamaza.
Yes.
Nyamaza. Haleluya. Soma baba.
Mstari wa 18.
Aha.
Isaka akarudi akavichimbua visima vile.
Akarudi. Visima vile vilivyoachwa na baba.
Yes.
Akarudi huko akaanza kuvichimbua.
Yes.
Tumeona visima vilizimwa na vikawekwa mchanga. Udongo ni mchanga.
Yes.
Na kukawa hakuna maji. Isaka akarudi tena. Aha.
Akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye. Mstari unaendelea ukisema, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye.
Akarudi tena akaanza kuchimbua visima.
Yes. Vile vyote.
Visima vyote vyenye vilikuwa vimechimbuliwa na babake.
Yes.
Baada ya kifo cha babake, visima vilifunikwa.
Yes.
Sasa na yeye akaamua ninaenda kuzirudisha tena.
Tena.
Bwana asifiwe.
Yes.
Sijui kama umekatwa.
Na akavipea majina mapya.
Kuna watu wamekuzima, unachimbuliwa tena.
Yes. Kabisa.
Mwaka huu na revive tena. Kama ni wewe ulikuwa sauti kwenu nyumbani, ni wewe ulikuwa wa baraka na wakakata laini yako ya baraka, nasema irudi kwako tena. Hiyo neema irudi tena.
Kwa jina.
Hiyo kibali irudi tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Soma baba.
19. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Aha, endelea.
20. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu.
Sikia.
Yes.
Alipoteremka kwa bonde, alikuta kumekauka na hakuna mvua na hakuna chochote.
Yes. Kabisa.
Na visima vilivyokuwa vimechimbuliwa huko na babake alikuta vilifunikwa na Wafilisti.
Yes. Yes.
Alipoteremka kule akaanza kuvichimba tena na watumishi wake.
Yes.
Biblia inasema watumishi wa Isaka walipochimbua zile visima zilitoa maji. Haimaanishi wao hawakuwa wamechimbua, walikuwa wamechimbua lakini hazikutoa maji kwa sababu hawakuwa na neema.
Kabisa. Kabisa.
Isaka ndiye amebeba neema, kuchimbua kisima kikatoa maji.
Kabisa. Hallelujah.
Maji yalipotoka, Wafilisti, wafanyikazi wa Gerari wakaanza kupigana tena na wafanyikazi wa Isaka tena kwa sababu ya kisima.
Yes. Wa Isaka. Yes.
Unajua kule juu ametoka kwa sababu ya kisima.
Vita tena.
Sasa ameteremka huku, ingine imeinuka.
Hallelujah. Imeinuka tena.
Haleluya.
Amen.
Aha.